Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 na sura ya 26. Naam, watu wa Mungu ali hai, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba kila mmoja andae Biblia yake karibu, ili sote tunapoanza usomaji huu wa maandiko na wewe unafuatilizia kwa kusoma kwenye Biblia yako. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo Baba unatupa nafasi kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili Bwana tuweze kulielewa katika sifa na utukufu wako, hekima yako na maarifa yako e Bwana. Tunaomba Mungu visitupite, bali vituongoze kwa neema ili tupate kupokea na tuwe na uimara katika maisha yetu. Maana Mungu, neno lako ni uzima, neno lako ni uponyaji, neno lako ni chakula chenye nguvu na uhai. Nasi tunaomba uzima wako wa neno lako uingie ndani yetu, na sote tupate kuyaelewa maandiko sawasawa na makusudio yako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria katika maandiko. Tutasoma leo sura ya 25 na ile sura ya 26, ambapo katika sura ya 25 tutasoma juu ya kifo cha Samueli, mmoja ya manabii wa mwanzoni mwanzoni kabisa na waliofanya mambo mengi makubwa. Tutaona leo kifo chake kilikuwaje. Pia tutaona juu ya habari za Daudi na Abigaili. Lakini tutasonga mbele sura ya 26 yenyewe tutaenda kuangalia juu ya Daudi anahurumia uhai wa Sauli. Kuna wakati Mungu anaweza akamweka adui yako mikononi mwako, wewe ndio unaamua umwangamize au usimwangamize, ila Daudi yeye aliamua kumhurumia adui yake Sauli. Wapendwa, yuamkini Sauli alikuwa adui, ila Daudi yeye alimhesabu Sauli kuwa masihi wa Bwana. Ama hakika kitabu hiki kina mafundisho mengi sana mazuri. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti na sote tuendelee kujengwa. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 na ile sura ya 26.
Mlango wa 25. Akafa Samweli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Na yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso. Bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili nimsalimie. Ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama: amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuja pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitoe mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi. Nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba 2 vya divai na kondoo 5 waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni, mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyonayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wako wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa amemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake, kama karamu ya kifalme. Na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa, hata kulipopambazuka. Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali, na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amwoe. Na hao watu wa Daudi walipomjia huyo Abigaili huko Karmeli, walimwambia wakasema, Daudi ametutuma kwako ili tukutwae uwe mkewe. Naye akainuka na kujiinamisha kifulifuli mpaka nchi, akasema, tazama, mjakazi wako ni mtumwa wa kuwaosha miguu watumishi wa bwana wangu. Abigaili akafanya haraka, akainuka, akapanda punda pamoja na vijakazi watano wake waliofuatana naye, akawafuata hao wajumbe wa Daudi, akawa mkewe. Tena Daudi akamwoa Ahinoamu wa Yezreeli, wakawa wote wawili wakeze. Walakini Sauli alikuwa amempa Palti mwana wa Laishi, aliyekuwa mtu wa Galimu, Mikali binti yake, aliyekuwa mkewe Daudi. Mlango wa 26. Basi hao Wafizi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, Je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani. Lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani, akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abneri mwana wa Neri jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi. Basi Daudi akalitoa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwapo nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele watu wale, na Abneri mwana wa Neri akasema, Abneri, hujibu?
Ndipo Abneri akajibu akasema, Unani wewe unayemlilia mfalme? Naye Daudi akamwambia Abneri, wewe si mtu shujaa? Tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona basi hukumlinda bwana wako huyo mfalme? Kwa kuwa mtu mmoja aliingia ili amwangamize mfalme bwana wako. Jambo hili ulilolitenda si jema. Aishivyo Bwana, mmestahili kufa, kwa sababu hamkumlinda bwana wenu, Masihi wa Bwana. Haya basi, tazameni, liko wapi fumo la mfalme na gudulia la maji lililokuwa kichwani pake? Naye Sauli akaitambua sauti ya Daudi, akasema, hii ndiyo sauti yako, Daudi mwanangu? Daudi akasema, ndiyo, ni sauti yangu bwana wangu mfalme. Akasema, bwana wangu ananiwinda mimi mtumishi wake kwa sababu gani? Nimefanya nini mimi? Ni uovu gani nilionao mkononi mwangu? Basi sasa nakusihi bwana wangu mfalme, na asikie maneno ya mtumishi wake. Ikiwa ni Bwana aliyekuondokesha juu yangu, na akubali sadaka; bali ikiwa ni mwanadamu, na walaaniwe mbele za Bwana, kwa sababu wamenifukuza leo, nisishikamane na urithi wa Bwana, wakisema, enenda katumikie miungu mingine. Basi sasa isianguke damu yangu chini mbali na uso wa Bwana, maana mfalme wa Israeli ametoka ili kutafuta uhai wangu, kama vile mtu awindavyo kware mlimani. Ndipo Sauli akasema, nimekosa. Rudi, Daudi mwanangu, maana sitakudhuru tena, kwa kuwa maisha yangu yalikuwa na thamani machoni pako leo. Angalia, nimetenda upumbavu, nimekosa sana. Daudi akajibu akasema, litazame fumo hili, e mfalme, kijana mmoja na avukie huku alitwae, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nilikataa kunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Tena angalia, kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu, tena hakika yako utashinda. Basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi kwao.